Umeenda hospitali na daktari wako amekwambia kwamba kuna maji mengi ambayo yamemzunguka mtoto, na unajiuliza maswali kwamba sababu zipi ambazo zimepelekea maji mengi tumboni na tumbo lako labda limekuwa kubwa, lakini vile vile unajiuliza maswali dalili zake zipi. Karibu kwenye somo tujifunze pamoja siku ya leo. Kama ni mara ya kwanza kuweza kutembea channel yangu, unaweza kusubscribe hapo chini ili uendelee kujifunza kuhusiana na afya mama mjamzito, lakini vile vile na mtoto mchanga. Inawezekana ulipoenda hospitali, ulipofanya ultrasound labda, au ulikuwa na dalili fulani fulani, daktari wako akakwambia kwamba una maji mengi ambayo yanamzunguka mtoto tumboni, ambayo kitaalamu huwa tunaita polyhydramnios au wakati mwingine tunaweza tukaita hydramnia. Na tunaposema kwamba mama anakuwa na maji mengi ambayo yanamzunguka mtoto tumboni, ni pale ambapo maji yanakuwa zaidi ya mililita 2000 au zaidi ya lita 2. Kwa hiyo yakiwa chini hapo inakuwa haina shida, lakini yakiwa zaidi ya lita 2 au yakianzia lita 2 kwenda juu, hiyo inaweza kaashiria kwamba wewe una maji mengi ambayo yanamzunguka mtoto, kitu ambacho si kizuri. Wakati mwingine kama ikizidi sana inaweza kuwa na changamoto. Maji yanapokuwa mengi tumboni kwa mama mjamzito, ukipima kwa kutumia ultrasound ile amniotic fluid index inakuwa kuanzia 24 sentimita kwenda juu, lakini maji yenyewe kama maji yanaweza kuwa zaidi ya mililita 2000 au lita 2, na hii inaashiria kwamba wewe una maji mengi ambayo yanamzunguka mtoto tumboni. Sasa hali hii mara nyingi huwa inawakumba akina mama mmoja mpaka akina mama wawili kati ya akina mama 100 ambao ni wajawazito. Na hali hii mara nyingi inawakumba zaidi akina mama ambao wanabeba mimba kwa mara ya pili, ya tatu, ya nne na kuendelea, kwa maana kwamba waliobeba mimba mara nyingi kuliko ukiwalinganisha na wale ambao wanabeba mimba kwa mara ya kwanza. Na hali hii huwa inaweza kaanza kidogo kidogo, labda mimba inapofika wiki 20, wiki 25 ndio unagundulika labda kwa kufanya ultrasound au tumbo linakuwa kubwa sana. Lakini wakati mwingine mara chache sana inaweza katokea kwamba haraka na mimba ikiwa chini ya wiki 20 au chini ya miezi 5. Na hapa kama imetokea haraka, maana yake inawezekana kuna mambo makubwa mawili ambayo yanapelekea. Jambo la kwanza, inawezekana kuna uvimbe kwenye kondo la nyuma ambao tunaita chorioangioma of placenta, lakini vile vile inawezekana kuna shida ile ya mapacha. Inawezekana una mapacha, pacha mmoja akawa mkubwa kuliko mwingine ambayo tunaita twin to twin transfusion syndrome. Kwa hiyo inaweza kapelekea maji yakawa mengi zaidi tumboni kwa muda mfupi, yani haraka sana. Lakini kikawaida mara nyingi inatokea kwamba maji yanazidi kuongezeka taratibu taratibu kutokana na sababu mbalimbali ambazo tutaweza kuzungumzia hapo mbele. Sasa hali ya kuwa na maji mengi tumboni huwa imegawanyika katika makundi matatu au kuna aina kubwa tatu kulingana na maji yaliyopo tumboni. Mara nyingi ukienda hospitali unaweza kufanyiwa vipimo, kwa mfano kama ultrasound, ambapo kuna vitu mbalimbali wanaangalia, na moja ya kitu kikubwa ambacho wao wanakiangalia tunaita amniotic fluid index, wingi wa yale maji. Kama nilivyosema, imegawanyika katika makundi makubwa matatu au aina kubwa tatu. Aina ya kwanza ni pale ambapo amniotic fluid index inakuwa kuanzia zaidi ya 24 mpaka 29.9 cm. Lakini kuna ile ambayo ya wastani, kwa maana kwamba maji yanakuwa sio mengi sana, ambayo ni aina ya pili. Hii maana yake ni kwamba amniotic fluid index inakuwa kuanzia 30 cm mpaka 34.9 cm. Lakini vile vile maji yanapozidi sana, ambayo hiyo inakuwa na dalili mbalimbali, mama anaweza kawa anashindwa kupumua, ambayo ndio aina ya tatu ambayo ni mbaya zaidi, ni pale ambapo maji yanakuwa yameanzia labda 35 cm kwenda juu, ile amniotic fluid index. Na sasa kuna mmoja mfuatiliaji wangu anaitwa Esther Mwandu aliniuliza swali, kwa nini mjamzito tumbo kujaa maji, sababu ni nini? Anajiuliza maswali kwamba sababu zipi ambazo zinapelekea maji mengi ambayo yanamzunguka mtoto tumboni. Sasa basi, sababu zimegawanyika katika makundi makubwa matano. Tukianza na kundi la kwanza kabisa linalohusiana na mtoto. Inawezekana mtoto mwenyewe kuna shida ambayo inapelekea maji yawe mengi tumboni ambayo yanamzunguka. Kwenye hili kundi la mtoto, tukiwachukua kina mama 100 ambao wana maji mengi tumboni, unakuta kina mama 20 ndio ambao wanasababishwa na mtoto mwenyewe aliyoko tumboni. Yale maji mengi yaliyopo tumboni yanasababishwa na changamoto ambazo zipo kwa mtoto. Changamoto ya kwanza kabisa ni mtoto ambaye anakuwa na ubongo wazi, ambao kitaalamu tunaita anencephaly. Unapokuwa na mtoto na ubongo wazi, inawezekana kwamba zile homoni zake hazifanyi kazi, ambayo tunaita ADH, ambayo inakuwa imepungua, na mwisho wa siku mtoto atakuwa anakojoa sana, na anapokojoa sana maana yake uwezekano wa maji kujaa tumboni ndio unaongezeka. Lakini vile vile inawezekana kuna ule ubongo kuwa wazi, zile kuta ambazo tunaita meninges ambazo zinazunguka ubongo na uti wa mgongo huwa zina mtindo wa kutengeneza maji. Matokeo yake ni kwamba endapo kama ubongo wake haufanyi kazi vizuri, maji mengi yanatengenezwa na mtoto anakojoa sana, la wakati mwingine inaweza kupelekea kwamba mtoto anashindwa kunywa maji kwa sababu ya homoni zake hazifanyi kazi vizuri au ubongo wake hauko vizuri. Kwa hiyo uwezekano wa yeye kunywa maji inakuwa changamoto. Matokeo yake ni kwamba anakuwa anakojoa maji mengi na kunywa anakuwa anakunywa kidogo, na mwisho wa siku maji mengi yanakuwepo ambayo yanamzunguka mtoto, na hii inaweza ikaleta changamoto. Lakini sababu nyingine inawezekana ni ile shida ya mgongo wazi. Zile kuta ambazo zinazunguka uti wa mgongo zinakuwa ziko nje na mwisho wa siku maji yanatengenezwa mengi. Inaweza kuhatarisha mama kuwa na maji mengi kwa sababu mtoto amekuwa na hitilafu ambayo inapelekea kwamba zile kuta ambazo zinamzunguka mtoto zinatengeneza maji mengi na mwisho wa siku mama anakuwa na maji mengi ambayo yanamzunguka mtoto tumboni. Lakini vile vile sababu nyingine inawezekana kwa sababu ya changamoto ya mfumo wa chakula, kwa maana kwamba ile koo la chakula, na mwisho wa siku mtoto huyu anashindwa kunywa yale maji vizuri au anakunywa kwa kiwango kidogo kwa sababu ya hitilafu ambazo zipo kwenye mfumo wa chakula. Matokeo yake ni kwamba kama anakunywa kidogo na anakojoa sana, matokeo yake ni kwamba maji yatakuwa mengi ambayo yanamzunguka mtoto kuliko kawaida, kitu ambacho si kizuri. Lakini mwisho wa siku mtoto anaweza kawa ana changamoto za kwenye uso, kwa maana kwamba mdomo wake labda na mdomo sungula ni mojawapo ya ulemavu ambao anashindwa kunywa vizuri yale maji. Lakini wakati mwingine inawezekana kwamba mtoto huyo ana uvimbe kwenye shingo yake akiwa bado yuko tumboni kwa mama kabla hajazaliwa. Matokeo yake ni kwamba anashindwa kuweza kunywa yale maji ambayo anayakojoa, na mwisho wa siku maji ambayo yanamzunguka mtoto tumboni yanakuwa mengi. Kuna hitilafu nyingine, kwa mfano kama hydrops fetalis, kuna baadhi ya ulemavu wa watoto ambao wako tumboni, hizo zinaweza kupelekea kunakuwa na changamoto kwa mtoto na mwisho wa siku anashindwa kunywa yale maji. Sababu nyingine kwa mtoto, inawezekana mtoto huyu amekuwa na ulemavu ambao unatokana na vinasaba, kwa maana kwamba kunakuwa na shida ya vinasaba, mwisho wa siku mtoto huyu anashindwa kuweza kuyanywa yale maji au yale maji yanatengenezwa mengi zaidi kuliko kawaida. Tukija kwenye kundi la pili ambao sasa hili linahusiana na mama mwenyewe. Mama anaweza kawa amechangia kuhakikisha kwamba ana maji mengi tumboni ambayo yanamzunguka mtoto. Maana hapa tunazungumzia magonjwa ambayo yanamhusu mama. Tukianza na shida ya kwanza ambayo yenyewe huwa inachangia kwa 30%, yani tukiwachukua kina mama 100 ambao wana maji mengi tumboni, unakuta kina mama 30 inachangia hii sababu ambao ni ugonjwa wa kisukari. Inawezekana kisukari cha ujauzito au kisukari cha muda mrefu au aina ya kwanza, aina ya pili, inaweza ikachangia. Kwa nini? Kwa sababu mama anakuwa na sukari nyingi kwenye damu yake na mwisho wa siku anapelekea kwamba mtoto wake naye anakuwa na sukari nyingi kwenye mwili wake. Anapokuwa na sukari nyingi, mtoto huwa anakojoa sana. Anapokojoa sana, kuna uwezekano wa kutengenezwa maji mengi ambayo yanamzunguka mtoto tumboni. Lakini vile vile kuna shida nyingine, kwa mfano mama anaweza kawa na shida za figo, magonjwa ya moyo. Haya pia yanaweza kahatarisha mtoto wake au maji yanayozunguka tumboni yakawa mengi zaidi, kwa sababu kunakuwa na hitilafu kwenye lile kondo la nyuma. Hizo ndo sababu ambazo zinatokana na mama, ambao tumeona kuna makundi makuu matatu. Kuna ugonjwa wa kisukari ambao ndio unachangia kwa kiasi kikubwa, lakini vile vile kuna magonjwa ya moyo kwa mama na magonjwa ya figo ambayo yanaweza kuhatarisha shida kwenye kondo la nyuma. Lakini pia tutakuja kundi la tatu ambalo linasababishwa na mapacha. Kwenye mapacha kuna hitilafu moja ambayo tunaita twin to twin transfusion syndrome. Inapelekea kwamba pacha mmoja anakuwa mkubwa kuliko mwingine. Yule pacha mkubwa anaweza kuzungukwa na maji mengi sana kwa mama ambaye ana mapacha ambaye wako tumboni, na mwisho wa siku mtoto mmoja akawa mkubwa kuliko mtoto mwingine na maji mengi yakamzunguka mtoto mmoja kuliko mtoto mwingine. Na mara nyingi inaweza ikatokea mimba hata haijafikisha wiki 20 na maji yake huwa yanaongezeka haraka zaidi. Lakini kundi la nne inaweza ikasababishwa na kondo la nyuma. Lile kondo la nyuma inaweza ikatokea uvimbe ambao tunaita chorioangioma of placenta, na mwisho wa siku kapelekea kwamba na maji mengi. Sasa ukichukua kwenye hao mapacha ambao wanapata hizi hitilafu ya twin to twin transfusion syndrome na yule saratani ambayo inatokea kwenye kondo la nyuma kwenye zile villi, kipindi cha mama anapokuwa mjamzito, unakuta mara nyingi inaweza katokea mimba kabla haijafikisha miezi 5 au wiki 20, na mara nyingi inakuwa ni haraka zaidi, maji yanaongezeka kwa haraka kuliko kawaida. Tukija kwenye kundi la mwisho ambalo ndo kundi la tano sasa, inawezekana una maji mengi ambayo yanamzunguka mtoto tumboni, lakini sababu hazijulikani, na hii huwa inachangia kwa 50% mpaka 60%. Yaani ukichukua akina mama 100 ambao wana maji mengi ambayo yamezunguka tumboni kwa watoto wao, unakuta kwamba akina mama 50 mpaka 60 sababu hazijulikani, na ukiangalia labda kama kuna shida ya mgongo wazi, ubongo wazi, kisukari kwa mama mjamzito, magonjwa ya figo, labda kuna shida kwenye kondo la nyuma, unakuta hizo sababu zote hazipo na sababu hazijulikani. Kwa hiyo ni hayo makundi matano ambayo yanaweza kapelekea mama kawa na maji mengi ambayo yanamzunguka mtoto aliyeko tumboni kwake, kitu ambacho inaweza kaleta dalili mbalimbali, na baadhi ya kina mama wanaweza kupata changamoto, inaweza kapelekea wakati mwingine kuweza kujifungua mapema, moja ya madhara yake.